Kwanza pila la leo bwana naliita pila furaha, pila msiba. Unajua wenzetu bwana wameondokewa na mashabiki humo njiani, nimekuja kuiona kwenye mitandao. Kwa hiyo leo pila la leo pila furaha, pila msiba. Ila sisi tukiwa kama Yanga tuna jambo letu moja tu, kuja kuchukua pointi tatu muhimu na kuenda kumshusha huyo anayepiga kelele kwenye msimamo wa ligi. Nasikia kuna katimu kamoja wakati nipo zangu Rwanda kule, nasikia kuna katimu kameshika usukani sio kanaongoza ligi. Sasa nikija nikiangalia kwenye msimamo wa ligi mimi na pointi zangu 6, haka kama shujaa kavua samaki kutoka wapi sijui Kigoma huko, kana pointi zake 7. Kwa hiyo maana kana nizidi pointi moja. Sasa nikiangalia zile pointi moja zile ni sawa sawa na mtu anayening'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba Namungo siku ya leo nakwambia si mamuno, yani nakuja kumgaragaza. Tano zetu ni zile zile. Pila leo nahisi kwamba pila la leo sio litakuwa pila shangwe. Pila furaha, pila msiba. Kwa hiyo tutakuwa tunamdunda huku tunasikitika. Nikiwa pande za nyumbani, pande za Majoe kule, nilitaka kwa sababu yeye ana msiba, nitaka nimdunde chuma mbili. Lakini kwenye press ya jana kuna kitu kimoja mimi kimenikera sana nikiwa kama rais wa yote Tanzania. Yule msaidizi wetu, yani kwa upande wa kocha kumsaidizi Kaze, alikuwa anaulizwa kwamba mnachukuliaje mchezo wa kesho baina ya wananchi dhidi ya nyinyi Rwanda na Namungo. Ameanza kuisifia Yanga kwamba ni timu bora, timu nzuri na kikosi kipana na wachezaji wazuri na timu kubwa Tanzania na bara la Afrika lote. Lakini amekuja kunikera mwishoni mwishoni huko. Anakuambia Yanga ni nzuri lakini na mapungufu. Sasa huko kwenye mapungufu huko ndo tunapokuja kumuamba huko. Maana hizi kauli zinazidi kujirejea rejea. Mimi nahisi anashindwa kuvuta picha kilichowakuta akina KMC, akina J nani wale nani JKT. Maneno kama haya yaliwaponza. Ukisikia ile kauli ya kichwa la ponza kichwa ndo kauli kama hizi za Sadek Kaze. Lakini kikumbuka Kaze alikuwa ni kocha msaidizi wa Yanga. Kwa hiyo hapa tunakwenda kukutana baina ya mwalimu dhidi ya mwanafunzi. Yaani anakwenda kukutana mwalimu ambaye ni profesa mwenye mpira wake duniani ambaye ni Gamondi aka Pira Argentina. Nakwenda kukutana na mwanafunzi ambao hiki naweza nikafananisha ni kinyago tulichochonga sisi wenyewe. Sasa kinyago nilichochonga mimi mwenyewe sidhani kama kinaweza kunitisha, ama hakika tunakwenda kumuamba. Ila tukija kwenye upande wa msiba, kwenye upande wa msiba, msiba unaga mwenyewe. Kwa hiyo tuwaombee wale mashabiki ambao wametangulia mbele za haki, tunaomba Mwenyezi Mungu apokee na warehemu. Hii ni njia ya kwetu sote, ingawa wenzetu wametangulia, maana leo tangulia tunajua, ila sisi tunaofuata hatujui. Ila nao waliopata majeruhi, na sisi nikiwa kama rais wa wote Tanzania, na waombea wapote nafuu, warudi tena tuendeleze gurudumu letu katika upande wa mashabiki. Kama ni mashabiki wa Namungo kweli ama ni wale watoto wa Mudi, maana watoto wa Mudi nao wakiwa na pira lao bovu sometime wakishaona kuna timu kidogo ina unafuu nafuu hawacheremagi kuegemea huku kuweza kuishangilia shangilia. Ila kama ni mashabiki tuwatakie kila laheri, wapate unafuu, warudi tena kwenye soka letu la Tanzania, tuendelee kuamshamsha. Ila tukiwa kama sisi mashabiki mara rais wa yote Tanzania, tumetoka Rwanda, tumetoka kumdunda mtu, konvoi ile ya maana ile mmeiona nyinyi wenyewe. Kwa konvoi ile ambayo tumetoka naye nchini Rwanda kule, tunarudi nao mpaka huku Tanzania. Na huku Tanzania huku tukiangalia kwenye msimamo wa ligi, na hisi kwenye ligi watu kabla ligi ya kusimama kuipisha timu ya taifa, moto tuliokuwa tumeiwasha, kila mtu alikuwa anajua Yanga muda wote na saa yote anaenda kutangaza ubingwa. Na ni kweli, bila kusimama ligi kuipisha timu ya taifa mpaka sasa hivi mimi ningeshatangaza ubingwa. Maana nilikuwa na mdunda mtu Jumatano. Na ndio maana hata nikipita njiani sasa hivi naitwa mzee wa tano huyo. Nikipita njiani unaona wazee wa 5 hao. Kwa hiyo jinsi gani kwamba bila ligi ya Tanzania kusimama mpaka sasa hivi ningekuwa bingwa. Lakini okay, nikiwa Rwanda network no service no network zilikuwa hakuna kule. Nikiwa mpakani juzi zimekuja taarifa kwamba ligi ya Tanzania yaendelea. Nasikia kuna kitimu kidogo kinasikia kinaongoza ligi. Nikija kuangalia ni kitimu kilichopanda ligi juzi juzi kama shujaa wa nani wale watu kutoka Kigoma wavua samaki wale. Sasa huyu anayepiga kelele naweza nikamfananisha, anakuambia kuna msemo unakuja unasema kwamba unasema paka akiondoka panya utawala. Sasa kapanya haka kanako tawala, paka mimi nimesharudi na kuja kudemadema tu. Napiga kelele moja tu ndani ya nyumba. Eh bwana, panya wote mbio. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba huyo ananing'inia kwenye kamba kuanikia nguo, nampa taarifa nimwambie wenye ligi tumesharudi. Na
Utopolo, unaongea hivyo lakini ujue ya kwamba timu zimejipanga. Namungo kwa sasa hivi moja kati ya timu ambazo pia ni tishio kweli kweli. Namungo wana mtu pale anaitwa Erasto Edward Nyoni. Namungo wana kocha Kaze ambaye anaijua vizuri Yanga. Kocha ambaye ameshafanya mazuri na Yanga akiwa kocha msaidizi, ameifikisha Yanga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kuipa ubingwa mara mbili mfululizo. Huoni mechi kwenda kuwa ngumu kwenu zaidi kutokana na Kaze kuwajua vizuri?
Yanga ilivyo.
Yaani bana, wakati unazungumza hapo ulipoanza kwa Nyoni, labda nidhani labda unaweza kumtaja mchezaji kutoka labda huko wa magharibi ya mbali, labda ungemtaja hata Fernandes, ungemtaja Ronaldo. Kumbe unamtaja Nyoni. Nyoni wa hapa hapa huyu ni Makoni. Ni watu kutoka Songea hapa. Yaani Iringa na ile Songea ni pua na mdomo, tena ni watani zetu. Kwa huyu Nyoni na Isa alitoka kwenye watoto wa Mudi, si ndio hivyo? Kwa watoto wa Mudi mbili, si ndio hivyo? Kwa huyu ana maajabu yoyote bwana. Fui dafu bwana, mimi na Pacome bwana. Alafu ukija kwa upande wa Sadek Kaze, nikivuta picha kwenye mechi kama kadhaa kama mbili au tatu kashacheza. Yani kutoka Yanga sasa. Huku Yanga kipindi cha nyuma alikuwa kocha mkuu, lakini baada hapo tulivyoona ukocha mkuu haumfai, na ndio maana ukiangalia zile mechi ambazo alikuwa anaachiwa akiwa kocha msaidizi zilikuwa zinamsumbua Yanga. Sisi tukicheza mechi akiwa ameachiwa na Profesa Nabi, watu tukifika uwanjani mechi akiwa ameachiwa Kaze, watu tunakamata mapupu na mnaona mama yangu mpira gani watu uelewi. Unaona bana, lakini tunapata ushindi hivyo hivyo kutoka tulikuwa na wachezaji wazoefu. Lakini tunaona baada ya kuondoka, baada ya kuja kuondoka na Profesa Nabi, baada ya kuja sasa mwenye mpira wake Pila Argentina, Pila nani, Pila Gamondi. Unaona ni jinsi gani Pila unaopiga sasa hivi. Mimi kwanza kwenye klabu bingwa tumeanza na dhidi ya Djibouti, tumemdunda mbili, tukaja hapa tukamdunda tano kwenye ligi kuu, nimetembezea kichapo KMC kala tano, na huyu JKT mjenga matofali nimemlamba tano, akija kwenye mchuano klabu nilocheza juzi juzi nimemlamba mbili, na msubiria hapa naje nimlambe tena tano zingine. Kwa unaona jinsi gani huyu Sadek Kaze naweza nikamfananisha na mtu alotoka form 4 akaenda chekechea tena kwa kumpendelea.
Kaze huyu, Kaze huyu.
Sasa hivi Yanga wewe mpaka sasa hivi Yanga niki ni chuo. Ukiangalia watu wote waliotoka Yanga uangalie mpaka sasa hivi wote wanafulafula tu. Ukimwangalia Feitoto aliotoka Yanga, mwangalie sasa hivi anabaki kufunga madishi mpaka sasa hivi anaomba samani. Sijui anataka kurudi Yanga, sema anashindwa kutamka tu. Lakini mpaka sasa hivi anaiomba Yanga radhi kwamba inamuomba sijui tumsamee ili acheze mpira lakini aieleweke sasa. Lakini sisi tulimwambia Feitoto kwamba unatoka chuoni Yanga unaenda darasa la kwanza ambao ni Azamu. Biashara washaisha, wewe unang'aa kwa ajili ya kina Ziziki, unang'aa kwa sababu ya kina Kisinda, unang'aa kwa kina Mayele, unang'aa kwa sababu ulikuwa na maprofessional, ndio maana mpaka wewe ulikuwa unaitwa Ronaldo mdogo. Lakini huko ulikokwenda huko kama umeenda kujichimbia shimo akabisha yule pale Stephen Ombaradhi. Kwa Kaze naweza nikasema katoka kubwa kaenda timu ndogo. Hiyo ndio maana nimekwambia.
Unataka useme kwamba Kaze kaya kanyaga.
Yaani Kaze kaingia mtumbwa vibwengo kule likokwenda na Mungu. Naweza nikasema kule kaenda choo cha walemavu. Nasema Kaze kapotea. Yaani bora angeenda timu yoyote, bora hata angeenda timu ya nje. Haiwezekani utoke Yanga uende na Mungu. Toka Yanga nenda labda TP Mazembe, toka Yanga nenda labda nenda nani labda Elmeki, toka Yanga nenda Kaizer Chiefs kama alivyofanya Profesa Nabi. Unatoka chuoni unarudi darasa la kwanza chekechea na Mungu. Timu ipo kama maembe, msimu huu ipo, msimu ujao hamna. Wai jamani eh. Hii Yanga ni chuo. Ukiangalia hata kwenye msimamo wa vilabu barani Afrika, Yanga kwenye top scorer vilabu vipo 50, Yanga iko nafasi ya pili kwenye vilabu. Sasa ndugu yangu unabisha nini kwa tembelee kwenye akaunti ya Kafu ya vilabu 50 barani Afrika, Yanga ipo nafasi ya pili, na ninavyokueleza nimekwambia iko nafasi ya pili baada ya kumdunda El Merreikh.
Tena.
El Merreikh ni moja kati ya timu kipindi cha nyuma ilikuwa inatusumbua, na ndio maana El Merreikh baada ya kuona Sudani kula kueleweke eleweke, maana kule kwake kila kichungulia anaona kutakuja kunilamba taba hawa, atanizalilisha mbele ya wazazi, ndio kisa cha kukimbia kuja Rwanda.